Shalom, shalom. Ni mimi Abshalom, rafiki yako wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Ninafurahi tena kusema na wewe kipindi hiki kingine kizuri. Ninataka nikusemee neno moja zuri. Unafanya kazi na ufanikiwi. Unafanya kile unachokiweza kwa bidii, kwa moyo, kwa nguvu zako zote. Unajituma vizuri, unaamka mapema, unajitahidi kila wakati kujituma kwa ajili ya kuweza kutafuta kipato, kutafuta shughuli za mikono zifanikiwe. Haujawahi kuona mafanikio. Nikupe siri moja fupi. Siri moja ni hii ambayo naiona katika kitabu cha Luka sura ya 5. Ni rahisi sana. Moja anasema hivi, mstari kuanzia wa kwanza. Ikawa makutano walipomuona, walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chake Simioni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Huu ujumbe uko hivi, umebeba siri moja. Ni nani aliye ndani ya chombo chako? Yaani uungu upi uliobeba katika eneo lako la kikazi? Hilo tu, ni uungu wa aina gani? Sio kitu kingine. Nina kazi yangu, ninafanya shughuli zangu, ninafanya biashara zangu, lakini ni uungu gani ambao unamiliki hiyo kazi yako? Unakalia hiyo kazi yako, na huo uungu unafanya shughuli gani kwa ajili ya wengine? Unafanya kazi gani? Maana tunaona katika chombo cha Simioni Petro, uungu wa Mungu katika Kristo Yesu ulikalia kile chombo cha Simioni, ukafanya kazi na makutano, ukahudumia makutano. Je, kazi yako uungu gani unakaa ndani na kuhudumia makutano kwa ajili ya neno la Mungu? Hiyo ndio siri kubwa. Ukigundua hiyo siri, uungu wa Mungu ufanye kazi ndani ya eneo lako la kibiashara, hata kama ni litupu, hata kama ni la hasara kila wakati, hebu mwachie Yesu aingie ndani ya huo uungu, hicho chombo chako, uungu wake ukae ndani ya kile chombo, alafu akitumie chombo chako, atumie kazi yako kuweza kuwafikia watu wengine kwenye hilo eneo. Neno lake liweze kufikia watu wengine, litasababisha chombo chako kilicho kitupu kitaenda kujaa baraka za kutosha, kitajaa samaki wa kutosha, wala hapata kuwa na nafasi ya kutosha. Utatafuta na vyombo vingine navyo vitajaa, kwa sababu ya uungu wa Kristo ndani ya eneo lako la kazi. Hebu tafakari hii, tafakari kitu kimoja. Usiwe maskini kwa sababu huelewi au kwa sababu hautaki. Hebu ruhusu uungu huu ambao Kristo anataka kutumia kazi ya mikono yako, kutumia biashara yako, aweze kuwafikia wengine. Fanya hivi, usiruhusu kazi yako ipotee, iharibike. Na wakati yuko mtenda muujiza, alikuwa akizungumza na makutano, alikuwa anazungumza na makutano, neno la Mungu, neno lake. Lakini makutano walipokuwa wakisikia, alikuwa amekaa kwenye chombo gani? Alikuwa amekaa kwenye platform gani? Hebu toa kile ulicho nacho kwenye eneo lako la kimaisha, eneo lako la kikazi, la biashara, limilikiwe na Yesu. Aliingilie, akae ndani. Usimwache Yesu akae kwenye chombo cha mwingine alafu kwako hayupo. Hebu ruhusu aingie kwenye chombo chako, na nakwambia hivi, chombo chako kilicho kitupu kitajaa baraka za kutosha. Nyumba yako itajaa baraka za kutosha, kazi yako itajaa baraka za kutosha, wala hautakuwa na nafasi ya kutosha. Mungu akubariki sana. Nenda ukaniangalie kwenye YouTube channel yangu, fuatilia pale, utapata masomo mengi. Bwana akubariki sana. Na YouTube channel yangu inaitwa Beit Abraham, au ukiangalia Nyumba ya Abraham, au ukiandika Abshalom utanikuta tu niko pale na mafundisho ya aina mingi. Mungu akubariki sana, na ukipenda share na mwingine pia, usiache share pamoja na marafiki zako ili na wao wasikie habari hii. Shalom, Mungu akubariki. Amen.